Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa ambao mmekuwa mkifuatilia Sheikh Sharifu Majini Online TV, leo napenda nizungumzie nuksi aina mbili na tiba ya nuksi. Kuna nuksi aina mbili au nuksi imegawanyika mara mbili. Kuna nuksi ya kitabia ambayo tunasema haitibiki. Na kwa nini haitibiki? Yaani haitibiki kiwepesi. Lakini katika nuksi ya kitabia mtu anasababishwa na tabia zake yeye mwenyewe ambazo amezaliwa nazo, ndiyo zinamfanya apate nuksi ya kitabia. Na mtu mwenye nuksi ya kitabia ni mtu ambaye anayefanya jambo halifiki mwisho. Anaanzisha jambo lakini lile jambo mwisho halifiki. Hii tunasema nuksi ya kitabia. Lakini kuna nuksi ya kuzaliwa nayo. Nuksi ya kuzaliwa nayo ni mtu ambaye amezaliwa, mfano tunasema siku ya nuksi, au amezaliwa saa ya zwahari, kwamba hii ni saa ambayo ni mbaya, kwamba muda ule mbaya, majini wabaya wanatawala, viumbe wabaya wanatawala, au amezaliwa kipindi ambacho tunasema kwamba ni cha nuksi, au siku ambayo ni ya nuksi, alafu yeye ndiyo amezaliwa. Kwa hiyo tuna nuksi mbili. Kuna nuksi ya kitabia ambayo mwanadamu anaipata baada ya kuzaliwa, anaweza akawa nayo. Lakini kuna nuksi ya kuzaliwa nayo ambayo pia nayo mwanadamu anaipata nuksi ya kuzaliwa. Lakini nuksi ya kuzaliwa inaweza ikatokana pia na kurithi, kwamba mtu amerithi nuksi kutoka kwa baba au mama. Unamkuta baba ni mtu wa nuksi kupita maelezo, mama au mtu wa nuksi kupita maelezo, kwamba haziishi, mama haziishi nuksi, baba nuksi haziishi, kadha wa kadha. Sasa nuksi hizi utajitibiaje wewe kama ni mtu wa Mungu na unahitaji kutoa nuksi aina mbili? Tunasema kwamba nuksi ya kitabia na nuksi ya kuzaliwa nayo. Kwanza kabisa utachukua majani ya mkunazi 71. Yale majani ya mkunazi 71 utayachukua, alafu utasoma sura zifuatazo katika hayo majani. Utasoma surati Nur mara moja na utasoma surati Yusufu mara moja. Alafu majani yale utachanganya na maji ya zahara, maji ya zahara. Utachanganya na maji ya zahara, yale majani ya mkunazi, au maji ya waridi. Unatafuta maji ya waridi unachanganya, au unaweza ukachanganya na maji ya Zamzam. Maji haya ya zahara na maji ya Zamzam anatakiwa akoge mgonjwa mwenye nuksi ya kuzaliwa na nuksi ya kitabia kwa muda wa siku 28, isikatike kabisa, siku 28. Lakini pia katika siku 28 kuna angalizo. Angalizo, tiba hii ambayo inaenda siku 28 anatakiwa atibiwe huyu mgonjwa. Na ikiwa mgonjwa kwamba nuksi yake imepitiliza, hapati kazi, biashara zake haziendi, hapati waume, hapati ndoa, haonekani, nyota yake imefifia, mambo yake hayaendi, kazi zake kabisa na akipata zinaharibika, mambo yake akifanya hayaeleweki, anaweza akanunua pete, lakini ile pete akishainunua inaandikwa vyanzo vya sura. Hakikisha kwamba pete hii usiingie nayo chooni. Utaandika surati Yasin, alafu utaandika na surati Twaha, yale maneno Twaha, Yasin, alafu utaandika Qafu, au unaweza ukaandika Qafu haya ain sad, alafu unaweza ukaandika Nun, au unaweza ukaandika Alif Lam Mim. Ukishaiandika ile pete, ile pete inatengenezwa, alafu inawekwa ndani ya maji ya waridi. Maji ya waridi unaweka katika maji ya waridi, alafu unasoma surati Yasini 3. Unaisomea ile pete ikiwa ndani ya maji ya waridi, unasomea surati Yasini 3. Baada ya magharibi ile pete inawekwa juu, tafuta sehemu yoyote juu kwenye kivumbaza, kama ni ukuta ni nini, unaiweka kwa juu yake. Alafu ile pete asubuhi ataveshwa yule mgonjwa, ahakikishe kwamba asiende nayo chooni. Mgonjwa mwenye nuksi ya kitabia, nuksi ya kuzaliwa nayo, nuksi ya kimaumbile au nuksi isiyokwisha. Hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi juu ya yote tuliyokuwa nayo, tutawakali kwake. Allahu Akbar.